Songa songa, na mimi nasema ni one term. Na hii one term nasema na sababu moja, ndugu yangu, na usione ati mimi nakugusa sana juu wewe unasema two term. Uko na right yako ya kusema two term na uko na right yako ya kusema one term. Mimi kama Kennedy Songa Songa nasema one term. Ndugu yangu, sawa ba. Ndugu yangu, hii Kenya ukiangalia vile Ruto ana rule, mimi nashangaa sana na watu. Nashangaa sana na watu hapa Kenya. Vile tuko hapa, masaa watu wanapitisha budget, wanapitisha bill. Ndugu yangu, umeshaona wakienda Karen, wakiuliza mtoto ya Raila, wewe unataka kupitisha budget. Umeshaona wakienda Karen, wanaendanga Westland, wanaendanga Gigiri, wanakujanga Kayole, wanakujanga Jenga, wanakujanga Kibera, wanaendanga Mathare, wanaenda Dandora, wanakuja Jacaranda.
Mchenga.
Sababu gani? Wewe mwenyewe jiulize, sababu gani kama wanataka kupitisha bill waendangi kwao? Sababu gani waendangi kwao? Wanakuja hapa. Unaona? Wewe mwenyewe uko hapa, wewe ni kijana mdogo, wewe unapigania wazee, wazee ukishapigania hao wazee wanakuacha. Sasa nani fala? Nani fala kati yako na huyu mzee? Ah, nani fala? Useme tu kweli. Last time ulipigania wakaingia. Anakufikiria.
Hakuna hata kidogo.
Anakufikiria kweli? Unasema sasa ifanyi. Wewe masaa unaenda pale Mama Lucy. Umeshapatana na bibi ya Raila akikuja Mama Lucy.
Wapi?
Umeshapatana na bibi ya Ruto akikuja pale.
Wapi?
Umeshapatana na bibi ya governor.
Wapi?
It means wewe ulijengewa pale Mama Lucy, wewe mwenyewe ukufe. Ndugu yangu, kukufa kwa tajiri ni ngumu sana kuliko kukufa kwa maskini. Ndugu yangu, wewe mwenyewe sasa ukigonjeka tu hapa tu, hata bibi yako anaweza kuwa maosi mpaka tuchange pesa hapa. Umeshasikia bibi ya gavana amekuwa maosi?
Hata siku moja,
Umeshasikia bibi ya president amekuwa kwa maosi?
hata siku moja.
Akigonjeka tu kidogo wanaenda kama Susan Kihika alienda kuzaa Amerika. Na wewe mwenyewe unatamani hata kuenda tu South Africa ufanye kazi kidogo. Kama wewe mwenyewe unatamani kuenda South Africa kufanya kazi, wewe mwenyewe ulizaliwa hapa Kenya kukuwa maskini. Ah, tuselisi tu. Ulizaliwa hapa Kenya kukuwa maskini. Na ulizaliwa yeye wewe kupigia tu wengine kura wakuruli vibaya. Ah, jiulize. Ulizaliwa hapa Kenya upigie wengine kura. Wewe hutaki. Wewe hutaki hata kuwa MP, hata MCA. Wewe kazi yako kupigana na watu because wengine wana support wengine.
Ndio maana tunasema ni one term. Ni one term.
Nasema hivi. Ukiona mtu anasema two term, anasema na sababu. Na akisema one term, anasema na sababu yake. Na mimi what I know kama Kennedy Songa Songa, wale watu wanasemanga one term na wale watu wanasemanga two term, ndugu yangu, ndio ujue kumeumana. Dalili ya mvua ni nini? Mawingu. Tuliona mawingu Migori. Kweli ama si kweli? Mama Ida alienda Migori. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Hata nywele sosi anajua, hata nywele sosi anajua.
Wewe nyamaza Ken. Unipe tu time. Si kwa maswali kwa naongea. Nyamaza. Mama Ida alienda Migori mahali natoka. Hapo Migori watu walimwambia tu vizuri, tumechoka na serikali yenu. Ndiye nasema Ruto anaweza pata kura Siaya. Unasema na nasemanga hivi, matanga inabakia mwenyewe. Ukweli ama si kweli? Ojwang aliuawa. Sasa baba yake ndiye akimuka usiku, akimuka mchana anaonanga grave ya Ojwang iko pale. Wewe unaonanga? Uonangi. Matanga inabakiange mwenyewe. Hata saa hii Raila mwenyewe kama unasema 10 bila break, atabakia watu wa Siaya. Atabakia watu wa Homa Bay wanasemanga. Atabakia watu wa Kisumu. Lakini sisi ndugu yangu kama watu kutoka Migori, enough is enough. Na kama wanasema nyamaza, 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 nyamaza. Nasema kama wanataka kupiga kelele, mama yao alienda huko, walimwambia enough is enough, tumechoka. Hiyo ndio the reason why leo hii Mark Nyamita wanamwambia Ochilo hatupewe tiketi ya ODM, unaenda nyumbani kama hujafanya kazi. Nataka kumwambia watu ndio ujue Ruto anaenda nyumbani. Kabila wanasema Ruto ni one term hapa, wanakuwa tu kabila moja. Ukweli basi kweli ni watu wetu.
Hakuna mix up. Na wale wanasema Ruto ni tamoja ni kabila gani? Kikuyu anasema, Mkamba anasema, Kisii anasema, some people Wajaluo wanasema, Mluya wanasema.
Na ndio alimweka hata Waluya.
Sasa tuko wapi? Eh?
Yao ni chuki pia iko ndani.
Ninasema hata kama ni chuki, ndugu yangu, let me ask you one thing. Wewe 2013 Uhuru alipata kura ngapi Luland? Ulipigia kura, alitoka zero. Tunasemanga Wakikuyu ni mbaya, sijakataa ni wabaya. Na mimi nasema last time ya 2013 Uhuru alipata kura ngapi Luland? Zero, alitoka hata kama ni 1%. Na Raila pia hakupata. Sasa it means masaa unamwambia mwenzako ni mbaya, hata we pia ni mbaya.
Kama ni ndugu yangu napikia tu umbwa.
Unaona? Usione mwenzako ni mbaya kuliko mwenzako. Nikimalizia naingia kwa Wakale direct. Ndugu yangu hapa Kenya, wasiseme mimi ni ukabila. Hapa Kenya hakuna watu wajui kukaa na watu kama watu kutoka Rift Valley. Vile tuko hapa katikati yenu hapa. Nani jirani wa Mkale hapa? Abebe mkono. Ken umejua ako kila mahali. Yeye hajawahi kosa.
Mimi
Hata watu wakienda kwa shetani, yeye atasema hili jirani ya shetani.
ati nipate huyu ni ndugu yangu, natupa kwa choo na nafunga.
Hajawahi kosa. Ndio nataka kumwambia hivi. Nampea wisdom naoni. Si watu wote wanaingia mbinguni. Kuna wengine pia wataenda kwa shetani na huwezi kosa.
Watu wa Ruto lazima. Watu wa Ruto lazima.
Umejua kitu hao watasema. Watu wanadhani hata hii Kenya ni ile ile. Ndugu yangu, this time round, kama Wakenya walihack account ya watu wa TZ MPs mpaka wakanika mpaka nini zao. Hii Kenya masaa ulienda kufanya campaign 2013, kuna Mkenya alikuwa anaweka hapo nani president kwa sanduku. Ulisema ni generation unaweka kwa sanduku. Moi aliwekwa kwa sanduku. Uhuru aliwekwa, Kibaki akiwekwa, na hii generation wanaweka. Nyamaza, nyamaza.
Ruto amesema raundi hakuna
Ninasema hata huyu jamaa ndugu yangu, hata wafanye nini, usikuwe na wasiwasi. Chukua kitu anasema, ana hata class ukiona mtoto fala, mwalimu anajua yeye ni fala. Akibeba mkono yake, mwalimu anajua tu huyu hawezi pita. We nyamaza, mwalimu anachukuanga answer ya kila mtu, ama ni aje? Hawezi mwambia mwalimu mtoto wewe ni fala. Atakupea nafasi ufanye, lakini ataanza anajua wewe unaenda kufeli. Hata hao watu wa 10 bila break wakikuja kuongea hapa, pe tu masikio. Always wanafeli. Walishapitisha nani?
akianguka
Unaona? Wacha nyamaza Ken, mimi sitaki mambo ya kule break.
unipige ngumi.
Nasema hivi, ye mwenyewe anasema akianguka na always anaangukanga.
Ruto akianguka unipige ngumi.
Na nikuulize swali moja nikimalizia, kama mtoto yako sasa umezaa mtoto yako, huwezi somesha mtoto yako, unaweza somesha mtoto ya mtu?
Utasomesha wa jirani. Haiwezekani.
Ndugu yangu, sasa huwezi somesha mtoto ya mtu yako, unaweza somesha mtoto ya mtu?
Kama yako ndio
Raila ni Yesu na
Na
umeshindwa nayo.
wenye wamemsumbua hawataenda mbinguni.
kama wewe hiyo ni yako, hiyo ni yako.
Mtoto wako akikataa kusoma unasomesha mtu.
Nasema hivi, wale watu tumeng'ang'ana nao wazee sana. Unatengeneza maisha ya mzee, unatengeneza maisha ya Ruto, yeye anakusahau.
Sina nyota.
Unaona? We kama una nyota, we ndugu yangu, kaa tu na ule najua the reason why una support serikali. We kaa tu hapo.
Ni serikali ya kudoea.
Unaona? Wacha tukae tu hapo. We kaa tu hapo ndugu yangu.
Serikali ya kudoea.
We kaa tu hapo. The reason why una support serikali tunajua. We akae tu hapo. Ama ni aje?
Asitoke hapo.
Usitoke hapo na hatutaki kura yako. Ndugu yangu, hatutaki kura yako.
Nataka upepo.
Nyinyi wote msipige Ruto.
Hatutaki. Hatutaki kura yako.
Alafu tuone nani atatakaswa.
Na kitu jue, unaweza zaa mtoto na umezaa mwizi. Hiyo pia iko.
Na wezi walisemekana wapigwe risasi.
Na mpaka useme huyu hata angekufa kama yeye ni mdogo. Wewe unaweza kutupigia kura na upigie na swara. Kuna kura ya swara. Kuna kura ya swara. Wakae na kura yao, lakini wanaenda nyumbani mapema.
Asante. Mapema.
Nani atawatangaza?
Wewe kitu jue,
Nani atakutangaza?
Mapema.
ule mtu alikosa kutangaza Raila ndiye atatangaza ule mtu tunataka.
Huyu anaongea kijana alipewa.
Kabla kura ipigwe, Ruto ameanguka.
Hakuna mtu ameanguka na tuende nyumbani.
Kabla ipigwe ashaanguka.
Asante.